Bwana Amadona ama Kanja, Kili Kunjani Sebenza Makanja. Leo bwana tupo Tabata Mawenzi, huu mtaa unaitwa Mandela Juu. Huku tumemfuata champion mwana Tabata Dar es Salaam Tanzania, Ibrah Class Mawe. Yeye bwana ndio mwenye pambano kubwa kuelekea pambano kubwa la tarehe 29 mwezi huu 2021. Yeye bwana anapigana na Mzambia Dennis Mwale. Kwa tumekuja kumwangalia. Je, mipango yake iko vizuri au la? Ungana nami huku. Cha nyumbani, kicha nyumbani kabisa hiki. Bwana, hapa sasa ndio tumeingia mtaani kwake sasa Ibrah Class Mawe, mwana Tabata Dar es Salaam Tanzania. Hapa ndo mtaa wake wa kujidai na hawa ndio watu wake wakiwa wanaendelea na mazoezi. Acha kwanza tucheki nao sasa. Walengwa njoo. Bwana Super D, Super D, Super D, Super D, Super D, niambie.
Poa poa.
Mambo vipi?
Safi safi.
Show show.
Sawa, show show hapa, kazi kazi, no pain no gain. Ngumi, jasho na damu. No pain no gain.
Unamzungumziaje Dennis Mwale kuelekea mchezo na bondia wako tarehe 29?
Kifupi, Dennis Mwale ni pambano jepesi sana kwa Ibrahim Class. Ibrahim Class King Class Mawe, pambano lake la kwanza alienda Zambia akampiga Mwanza Mwakabinga, tukarudi na ubingwa wa WPBF. Pambano lake ambalo lingine alienda lake Panama City, mji ambao mkubwa sana duniani, akampiga bondia Zapil Rasul. Pambano lake la tatu alipigana na Ujerumani akampiga Joseph Lelo na kurudi ubingwa wa GBC duniani ambao mpaka hivi sasa anaushikilia. Kwa hiyo hili pambano letu jepesi sana kwa sababu mapambano ya nje yote tumefanya vizuri. Kwa nini hili pambano la ndani tupoteze? Haiwezekani hata siku moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mwale anakaa
mapema sana kwa sababu sasa hivi bondia Ibrahim Class arudi kivingine. Nadhani mwenyewe performance yake mnavyoiona hapa iko tofauti na siku zote mlivyomzoea. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri hapa, no pain no gain.
Bwana, no pain no gain, mambo bull bull. Njoo huku bwana. Acha twende kwa mlengo sasa Ibrah Class Mawe. Yeye ndo mwenyewe mlengo tulomfuata hapa. Ibrah, niambie mwanangu.
Bwana poa kabisa.
Show show.
Ya show busy yani, unajua?
Kama kawa.
Kama kawaida kitani kama unavyoona.
No pain Bwana, huyu ndo mlengo mwenye Ibrah Class, mwana Tabata Dar es Salaam Tanzania.
no pain no gain.
Yeye ndo anakwenda kutuwakilisha Watanzania wote. Imani yetu ipo kwake yeye kuelekea tarehe 29 mwezi huu mwaka 2001. Bwana Ibrah, umejiandaje kuelekea kupigana na Mwale?
Bwana, nimejiandaa fresh kabisa kama unavyoona. Niko na ndugu zangu na wanangu na teacher zangu na kama captain kama kawaida. Nipo na ndugu yangu hapa, kwa hiyo niko fresh kabisa kama unavyoona. Wanashangwe na mimi wanafurahi kwa sababu wana uhakika wanachokifanya. Sababu na uhakika na kwanza ushindi unaanza mazoezini. Kama unavyoona watu wamejaa kama hivi, watu wanaomba dua imani Ibrahim Class afanye vizuri. Kwa hiyo bwana, ushindi uko pale pale. Kazi kazi, no pain no gain, hatulali.
Bwana, nikwambie kitu, Ibrah ndo bondia pekee ana mtu wa takwimu ujue. Yaani huyu ametupa takwimu kidogo, huyu ndo mtu wake Ibrah wa takwimu. Kwa hiyo ni bondia pekee kuwa na mtu wa takwimu. Bwana niambie.
Safi, gudi gudi.
Show show.
Show show.
Kama skangaga?
Kama Ulaya.
Kama Ulaya.
Kama Ulaya.
Bwana Ibrah, tuambie sasa unaingia na staili gani safari hii?
Naam.
Ukiacha ile style uliyoingia nayo PTA, safari hii Next Door Arena unaingia na staili gani?
Bwana Ibrahim Class naingia kivyengine. Naingia kwa kumelemeta kwa sababu staili ile niliingia kivyengine. Mimi kila fight sirudi nguo au sirudi chochote ni. Naingia kivyengine, naingia yani style naingia itakuwa surprise kwa ndugu zangu wote, wa mashabiki zangu, itakuwa surprise kubwa. Siwezi kusema sasa hivi imani wenyewe wataona kabisa bwana Ibrah surprise tukakosea ukapatia. Kwa hiyo yani shangwe.
Bwana Ibrah bwana, nikwambie tu anaingia kwa staili ya kumelemeta. Bwana, hii staili ya kumelemeta hii kama umetugusa kidogo, unamelemetaje Ibrah bwana?
Ah, unajua mitoko sometimes tunaenda nyakati tunaenda kiani kiulaya Ulaya yani kama mbele, unajua? Kwa hiyo tunatokana kivyengine yani, atoke kama vile kibongo shazoea mtu kila siku. Bila unaangalia toka unaanza ngumi na una nguo hizo hizo mpaka unamaliza ngumi, hapana. Mimi nikimaliza fight ile nguo nagawa.
Mwale atamaliza raundi 12 Ibrah.
Ai bwana, kazi ipo. Bwana, sasa tunafanya mazoezi na jua hili. Kwa hiyo kazi ipo. Yani jua hili ndio litakuwa ulingoni pale. Kwa hiyo pale itakuwa baridi sana. Niko na ndugu yangu pale kama kawaida unamuona kazi kazi.
Bwana, niambie mwanangu.
Bana, nashukuru sana kwa kukutana na ndugu yangu kwa sababu ndugu yangu ni bondia mkubwa sana ambaye tunamkubali na bado ataendelea kuchukua mataji every day. Sisi wakazi wa Tabata Mawenzi tunampa mkono. Bana, big up.
Bwana, wakazi wa Tabata bwana Mawenzi Wanampa mkono. Bwana niambie.
Sasa vipi hali?
Fresh kama kawa.
Kama kawa kama dawa.
Bwana, unamuonaje Ibrah tokea uanze kufanya naye mazoezi? Wewe kama wewe sasa unamzungumziaje Ibrah?
Mimi namzungumzia Ibrah, huyu ni mzuri wa sura, mbaya kwa ngumi.
Wenyewe wanasema handsome boy ujue.
Sasa wao wanasema msamboi kwa sura, ukiangalia sura mbona sura nzuri, unaona? Lakini kwa ngumi ukimvisha glavu ndio utamjua ubaya wake ni nini. Kwa hiyo Ibrah ni mbaya wa ngumi. Kwa maana hiyo mimi tunasema kwamba anafanya kitendo ambacho cha mara moja sana, kwa sababu tumemwandaa vizuri, yuko vizuri Ibrah. Hata sasa hivi kwa kusema kwamba apige ingie mzigoni, basi anamaliza kazi mara moja.
Bwana Mwale anasema kwamba ajaja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. Wewe kwa jinsi unavyomuona Ibrah unamwambiaje Mwale?
Mimi namwambia yeye aje tu. Ninavyomjua mimi Ibrah, wengi wanamjua kama Ibrahim Class, ila mimi ninavyomjua mimi kama kiboko ya mbwa koko.
Eh?
Ninavyomjua mimi Ibrah, namfahamu kama kiboko ya mbwa koko.
Kama kiboko ya mbwa koko.
Kwa hiyo yeye amejikanyaga ardhi ya Tanzania, aje tu.
Bwana wewe njoo bwana. Mambo vipi?
Poa.
Bwana wewe unamjua Ibrah Class? Yuko wapi ndo huyu? Yuko wapi Ibrah?
Huyu hapa.
Nioneshe Ibrah bwana wewe. Mshike mkono.
Yule pale.
Mshike mkono Ibrah. Bwana Ibrah yupo kwenye utawala, hii ni serikali yake ujue. Na burudani hii bwana inakujia kupitia Azam TV. Usikose kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV. Burudani hii bwana unaiangalia sebleni kwako bwana, ikipigwa light unaongeza, ikipigwa jabu unapunguza, ikipigwa light unaongeza, ikipigwa jabu unapunguza. Wewe yani ni show show. Bwana Super D. Super D, Super D, Super D, Super D, mwisho kabisa.
Hey.
Unawaambia nini mpinzani wenu Mwale?
Kifupi utakapokuja ndio utakapokupokea, kwa sababu Ibrahim Class kashakutana na vyama vingi duniani. Hiki kiama, hii vita ndogo, vita kubwa alishakutana nayo duniani, lakini sio vita ambayo anakuja kucheza Tanzania. Tanzania hii hakuna. Yaani hamna bondia atakayekuja Tanzania akatoka salama. Lazima
Hakuna bondia atakayekuja Tanzania atatoka salama. Oya madogo vipi?
Poa.
Show show.
Shosho.
Mpo vizuri?
Ndio.
Skangaga.
Ndio, ndio.
Mnamwambia nini Ibrah Class bwana?
Tunamshukuru kwa mapambano haya.
Je, atashinda?
Ndio.
Lipia kisimbuzi chako usipitwe na uhondo huu. Azam TV, burudani kwa wote.